Unafikiri kumwajiri mtu lazima uwe millionaires. Unaweza ukaanza kumwajiri mtu na mtaji wa shilingi 10,000. Unaweza ukaanza kumwajiri mtu na mtaji wa shilingi ngapi? Wa 10,000. Pika pale vitumbua vyako vizuri sana, funga kwenye kontena lako vizuri sana, mpelekee Mangi. Au namwambia ase niuzie, kitakachotoka hapo, amen, kitakachotokea hapo tufanyeje? Tutagawana kidogo kwa faida. Halafu ndani unapotoka pale unapiga maombi. Sema unapiga maombi. Unasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo naanza kuajiri. Nimeamwajiri huyu mwenye duka afanye biashara yangu. Alafu unaweza ukaajiri wenye duka kama watano hivi. Unapita duka hili unaacha deli, duka hili deli, duka hili deli. Alafu na wewe ni bosi wa wenye maduka ngapi? Watano. Ukienda na hiyo imani kwa viwango vya juu, kuna kitu kinazaliwa ndani cha kuajiri, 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 kuajiri. Hautafurahia kuajiriwa hata siku moja. Utachukia kuajiriwa, utajiajiri mwenyewe na utaajiri wengine kwa jina la Yesu, na baraka zitamiminika kwako. Rudi tu kwenye magoti ya Jehova, mwambie na kushukuru kwa kile kidogo ulichonipatia, niinue tena kwa viwango vya juu, nipe kiwango kingine cha kutazama mbele zaidi, ili nifike mahali ambapo Bwana umeamuru nifike.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajisikiaje unaposema asante kwa Yesu?